Kule Korea mwaka 2022 kuliletwa series moja matata sana iliyotumia akili nyingi katika uandishi na uchezaji pia, na hii ndio series pekee ambayo ndani yake utakutana na penzi la kweli lisiloyumbishwa na misukosuko. Lakini hii ndio series inaweza kukuonyesha mtu anayesifika kwa sifa mbaya ya uhalifu, kumbe sifa yake ya ndani na ya ukweli ni kuwaumbua wale wanaofanya uhalifu katika taifa lake, lakini kwa kutambua kile wanachokifanya wao wakamtia dosari na akaitwa Big Mouth. Hii series inaitwa Big Mouth kama ambavyo yenyewe inajiita. Sasa kwenye series hii yuko kijana mmoja anaitwa Park Chao. Park Chao yeye ni kijana ambaye maisha yake yamekuwa ya kuchangiwa changiwa tu na mpenzi wake mpaka kumaliza elimu yake ya uloya. Anakuwa ni mwanasheria akiamini kwamba sasa ni wakati wa kumpa maisha mazuri mkewe. Huyu muungwana anaishi kwenye nyumba ya mkwewe, yeye na mkewe na baba yake mkwe. So baada ya kumaliza kusoma masomo anapata tenda yake ya kwanza ya kwenda kuendesha kesi, lakini alikuwa hajui mazingira ya michezo inayochezwa ili kufunika kombe mwanaharamu akapita, kwa maana ya kwamba hata kama mtu ana hatia inaweza ikatengenezwa sura ya mchezo na ikaonekana hamna kitu. Siku ya mwisho hukumu, anabadilishwa judge, anabadilishwa mwanasheria wa upande wa pili, anachanganyikiwa, kesi ile anashindwa, ndugu jamaa wanamvamia. Huko nyumbani alikotoka aliambiwa na mkewe ambaye ni nesi, usiposhinda kesi hii usirudi. Katika msuko msuko kama huu bwana, huyu bwana anapokea simu kutoka kwa meya wa jiji. Meya anamwambia nina kazi ya kukupa na tukutane. Meeting hii inafanywa usiku mkubwa sana na meya. Wanakutana sehemu nje ya mji, meya akiwa anavua vua zake samaki. Meya anamwambia kuna watuhumiwa wako gerezani watatu, na watuhumiwa hawa wanaotuhumiwa kesi ya mauaji, lakini kwa figisu figisu zinazochezwa wanatakiwa watolewe. So nataka nikupe kazi ya kuhakikisha wanachezea nyundo za maisha. Anapewa kitita cha pesa. Alichokuwa hakijui Park Chao ni kwamba sasa alikuwa anaingia kwenye mdomo wa mamba, alikuwa anaingia kwenye shimo ambalo litatafuna maisha yake kwa muda mrefu kuwa ya mateso sana. Mwamba anavuta mkwanja kutoka kwa meya, anasema yo, hii ndio tenda nilokuwa naitaka. Dream yake ni kuwa roya mkubwa na maarufu sana Korea. Basi anaianza kazi ya uchunguzi ya kwenda mpaka kukutana na watuhumiwa. Ajabu, anakutana na watuhumiwa huko gerezani, wanaishi kwenye maisha ya kifahari kuliko raia wa kawaida wa Korea anavyoishi huku mtaani. Anajua hii kazi niliyopewa si kazi ya kitoto. Ukweli ni kwamba huyu lawyer anafanikiwa kupata ushahidi wa video wa nani amehusika na mauaji yale na namna mauaji yaliyofanyika. Shida yake inamjia tamaa ya kutaka kuiuza video ile kwa mtuhumiwa ili apewe fedha nyingi, aishi maisha ya kifahari na mkewe. Kitendo hiki kinamfanya sasa mchezo au sura ya mchezo igeuke kwake. One of the best series ambayo hutakiwi kuikosa. Huyu muungwana anatuma mhudumu, anamwekea dawa kwenye kinywaji, mshikaji anapata ajali ya gari, anapelekwa hospitali. Siku anayotoka hospitali, polisi wanakuja kumpiga pingu wakimwambia wewe ni mhalifu, criminal number one Korea, most wanted, Big Mouth. Mkewe anashangaa, inawezekana vipi mhalifu anayesifika kuwa na utajiri mkubwa awe mume wangu ambaye hata bills za nyumbani anashindwa kutimiza? Msako unahamia kwenye ofisi yake ya uloya, kuna kupakti mzigo wa dawa za kulevya za kutosha, lakini fedha za kutosha. Kila mtu anashangaa. TV zote zinamtangaza ya kwamba Big Mouth amekamatwa na amepelekwa gerezani. Alichokuwa hakijui, huko gerezani alikokwenda ndiko haswa Big Mouth anakoishi, na watu hawajui kama huyo mtu ni Big Mouth. Safari yake inakuwa ina shida kubwa sana, mateso, manyanyaso na kutokuyazoea maisha ya jela. Lakini akili inamjia, watu wanaamini mimi ni Big Mouth, na wapo watu wanaoniheshimu kwa vile mimi ni Big Mouth. Ndani ya jela hii anauvaa Big Mouth sasa, anajikaza kisabuni na kuianza safari. Guys, tafuta hii series, nisikuelezee sana.
Ukaitizame, utanielewa ninachokizungumza kwamba hii ni one of the best series, lakini ina episode ya kwanza mpaka ya 16 na ni season 1, lakini kila episode ina lisali moja. Unaweza kuona ni muda mkubwa kwa kiasi gani. Mimi nimefanya summarize tu ambao wewe unatakiwa kwenda kuchukua, lakini ilifika hatua aliigiza kwa ni Big Mouth mpaka yule Big Mouth mwenyewe akampigia salute kwa kile anachokifanya. Baadaye mchongo unaofanyika, Big Mouth anafariki na taasisi hii, organization ya Big Mouth, ambayo lengo lake kubwa ni kuwaangamiza vigogo wenye nguvu, ni kuwapoteza wale waliokuwa kwenye madaraka ambao wanatumia madaraka yao vibaya, lakini wamevishwa koti la kuwa wahalifu wanaoiba mali za watu bila ya ukweli kuwekwa hadharani. Organization hii ya Big Mouth inafanya kazi gani? Na chanzo kikuu ilikuwa ni mwanzilishi wa taasisi hii alishuhudia mwanaye wa kike akiuawa. E bwana, humu kuna mbinu nyingi sana, nyingi mno mpaka kufikia mafanikio. Kama binadamu sikupenda jinsi ilivyomalizia. Ilimaliziwa kwa short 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 kwamba sasa tunataka kumaliza. Naiona ni series ambayo ingestahiki kwenda mpaka season 1 2 3 4 5, wakaifanya kwa kituo umalizaji wake. Sikupenda Mea Choi Moi vile alivyouawa kwa trick ya sumu namna ile. Nilipenda maovu yake yafichuke kwa urahisi, tena katika mtiririko mzuri. Sikupenda mkewe alivyomkamata na kumfunga kwenye ile jela ya watu wagonjwa wa akili, halafu akatoka kienyeji. Nilitamani iwe ni hatua kwa hatua ifanyike. Hivyo ndio vitu ambavyo sikuvikubali kwenye hii series, lakini ni one of the big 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 series kutoka Korea 2022. Na nikwambie tu Wakorea wana sifa nzuri kwenye uandishi wa tamthilia. Asante, endelea kuifuatilia Mwenenu Media, subscribe.